Wote twende. Twende, twende, twende. Twende wote twende.
Kwanza ninayo furaha kubwa sana kwa kijana wetu huyu Mwanjalila. Sijui niseme nini, nianzie wapi. Ni kijana mmoja katika mkoa wetu wa Mbeya, ndio mwenye hamasa kwa kila sehemu tofauti tofauti, aje rais, aje waziri, aje nani, Mwanjalila yupo. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana kijana wetu. Kama sisi upande wa machifu, popote pale tulipo, kama tumealikwa, najua Mwanjalila yuko pale. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Mbeya anatusafisha. Mkoa wetu wa Mbeya tunamfurahia na tunaomba kwamba kwa kazi anazozifanya, anavyojituma, leo kazi hizi hazina mshahara, hazina nini, ni wewe mwenyewe kujituma mpaka watu wanajitambulisha, huyo wanamjua mpaka Zanzibar, mpaka wapi anaenda, kwa ajili ya juhudi yake, kwa ajili kwa kuipenda nchi yake, kwa ajili ya kupenda mkoa wake. Mimi naomba vijana wote, wasanii, ipendeni. Huu ndio uzalendo, kwamba tuna watoto wanaipenda nchi yao, na sisi wazee, watoto mnapojituma, na sisi tunafurahi kwamba watoto wetu tupo, haturudi nyuma kujenga taifa letu. Mwisho ni kwamba Mwanjalila, mimi nasema bwana, songa mbele. Palipokuwa watoto wazee wapo, ndio sisi. Palipokuwa wazee watoto wapo. Kwa hiyo sisi tuko nyuma yako, tunakuombea. Ungelikuwa jambazi, tungekuwa tunakuombea uende jela. Lakini sasa wewe unajenga nchi, tunakuombea usonge mbele. Usiwe na tatizo, wazazi ndio sisi. Tusingekuja ungekuwa mpuuzi, tuje tukushangilie wewe. Pamoja ni kweli viongozi wote wako kwenye video viliyotokea juzi, na sisi wote tulikuwepo pale machifu kupokea maiti zote zilizopata ajali. Kwa hiyo naona kwamba wewe ndio mwana CCM, wewe ndio unahamasisha CCM. Usirudi nyuma baba. Mungu akulinde uendelee. Sina maneno. Wapi unaharibu, wapi unafanya vizuri. Hili jambo ulilofanya leo hii, vijana wako hao, sio Nasibu tu, sio Mwanjalila tu, wako wengi wanakulinda wewe kwa mkoa wetu wa Mbeya. Na wewe unaona furaha vijana wako wasanii. Mwanjalila kila popote pale unapokwenda yupo. Lakini baba, una roho ya ajabu, una uamuzi wa haraka, kumbe wa kunufaisha watu wote, umetoa nyoyo zetu zote. Ungeondoka bila kuzungumza mimi, ungenisikia kwamba wewe Mwalunenge unafanya nini. Wewe umefuta majungu yote, umefuta ukabila. Kijana, hongera sana unayofanya. Endelea na vijana wako. Hao ndio wanatupa kwamba Mbeya iko wapi. Ni wasanii. Na sisi ndio tunasema watoto wetu wanakwenda Mbeya, inakuwa na hamasa. Hata kija rais hapa, akija nani, wewe unasema Mwanjalila njoo hapa au nani njoo hapa, wakiimba wewe unafurahi. Nikwambia kitu kimoja, wako watu wanafuga nyoka. Nyoka ni mkali sana, lakini huyo nyoka amefugwa na mtu, akisikia sauti ya yule anayemfuga nyoka na anacheza, anafurahia. Sasa ile jambo ujue wewe ndio mfano wake, mpeko na wajua watoto wako. Nyoka watu wanamkimbia, lakini sasa wewe Mwalunenge, nani atakukimbia ukiwafanyia hivyo watoto wako? Hongera sana, sina mengi sana.
Uendelee na Mbeya yetu kuijenga vizuri. Ukabila ni mikakati kila wakati. Ongoza vizuri. Aliyopata ni huyo huyo, aliyokosa ni huyo amekosa. Uwe na msimamo. Tunakwenda kwenye uchaguzi.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi mtendaji wa Fundi Kinara Limited. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam. Tunakukaribisha wewe fundi ambaye unatafuta kazi, lakini pia Mtanzania ambaye hujui upate wapi fundi. Sisi kazi yetu kubwa tumeangalia changamoto kubwa kwenye jamii. Moja, unakuta pengine una ujenzi, hujui nipate wapi fundi mzuri. Na fundi mzuri ni yule ambaye moja ni mwaminifu, mbili amefanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakaribisha mafundi wote mjisajili Fundi Kinara Limited, lakini pia Mtanzania ambaye unahitaji fundi, iwe ufundi wa ujenzi wa nyumba, iwe awe fundi bomba, fundi AC, fundi wa kutengeneza pengine bustani yako, fundi wa kutengeneza gari, sisi tunakutafutia fundi na tunasimamia kazi yako. Karibuni sana.